Sio kila saa kutumika ati tu tunatumika wakati wa siasa itafika ndo ati wanayouth wanatafuta. Tutaitikia, tumekataa na hiyo. Na pia venye tunaambiwa na kina Gachagua ati hakuna kazi, ati tunasoma ili tukija tukuje tukalime huko ama kujenga mitaro ama tuende mjei tukafanye kazi ya kujenga hizo manyumba, kubeba mawe. Tumekataa hiyo kazi. Sisi tunajua kuna mashida mengi sana huko. Hizo mashida zikitatuliwa zitatafuta kazi ingine, zitasaidia kupata kazi ingine huku, kazi hapa na pale. Hatutaitikia hata venye wanasema. Acha niwaambie kitu moja. You can plan to kill a messenger, but you can't kill the message. The message bado itafikia wananchi. Kama wananchi wako na njaa, wako na njaa. Unapata wakati mwingine kama kwa cereal board, mahindi zinakaa huko ni za serikali, zinaozea huko hadi zinapata ile zinaitwanga wale wadudu, zinapata weevils. Ati juu serikali haiwezi achilia ati hiyo ni emergency. Huku wananchi ni kufa wanakufa ni njaa. Na tudanganya ati unga imeanguka. Sisi wajinga. Hii Kenya hakuna wajinga kama ni aje?
Si ndio?
Si kama wanafunzi tena tukiwa tumeongozwa na KUSO, tukiwa tumeongozwa na kina General Oguk, the new leader chosen by the Kenya Student Organization in Universities and Technicals and Colleges, tutasimama na wananchi, tutakuja kutetea wananchi na watajua hakuna power iko na nguvu apart from ya God kama ya comrade. Si mnajua hivyo hata nyinyi?
Si ndio?
Tutaanza huko Thika, huko JKUAT, tukuje KKU, tukuje hapo CBD, ili wajue hautaitikia kuteseka.
Yeah.
We stand with the people. Lazima kama freedom ama peace lazima tuipate na nini by force tutaitafuta.
Si ndio?
Juu ametuonyesha hivyo, wajatuonyesha amani, si ndio? Kama hataka tuitafute hii freedom by force, tutaitafuta hivyo. Kama hataka tuitafute na amani, tutaitafuta. Wananchi wako na njaa. Kenya njaa ikuwa hapa. Sasa tunaona ni madeni bado zinachukuliwa, si ndio? Kushinda tu maziara za hapa na hapa, maziara za nje zenye hazisaidii. So si kama sisi, pia sisi kama wanafunzi unapata kama saa hii unapata venye tuliingia, bei ya karo imeongezeka ya shule. Tulikuwa tunalipa pesa kidogo. Kama mimi niliingia tulikuwa tunalipa per semester, tulikuwa tunalipa 15,000. Sasa tunalipa 25,000.
Ah, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Eh? Na bado kuna rent na bado tunainama.
Tumekataa hiyo.
So baba, be considerate to the student. Hata pia kwa youth. Usitikie wana youth watumike vibaya. Si ndo tunasuffer sana na by the end of the day wakifaidika si ndo tunasahaulika wana youth. Hatutaitikia hivyo tena. Tumekuwa werevu. Kama si hivyo tutakuja na chama yetu.
Si ndio?
Tutasimamisha wana youth wenye wanajua kututetea kama kina Babu Owino, si ndio?
Si ndio?
Wakuja tutetee, tusimame na wao hadi mwisho. Hatuwezi tudanganya na pesa. Hiyo tumekataa kabisa. Otherwise sina mengine, hiyo ndio niko nayo.